Sana.
Asante sana.
Tuambie ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ulikuwa mchezo mzuri na ulikuwa mchezo wa historia kwa sababu ni ukarabati mpya na juhudi za Mheshimiwa Rais tumeweza kuziheshimisha kwa upande mmoja, lakini namshukuru Mungu ilikuwa mchezo mzuri. Pia niwapongeze mashabiki na wadau wote kwa kujitokeza kwa wingi na tumeona support yao. Tunaomba tuendelee kusapoti ligi yetu ya ndani na pia kwa timu yao ya taifa waendelee kuisapoti, kwani ni wakati mzuri sasa kushikana na kufanya maendeleo.
Mwitikio huu wa watu wengi kuja kutizama mbungi hii imekupa picha gani?
Kwa kweli ilikuwa ni upendo kutoka kwao, lakini na sisi hatukuweza kuangusha, lakini tunawashukuru na tunawapenda na tunawajali, lakini waendelee kutusupport, sisi ni vijana wao. Waendelee kutusupport.
Ibrahim Bacca, kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kuimarika, unakuwa bora zaidi. Tupe siri ya wewe kuwa bora kila siku.
Nadhani jambo la mwanzo ni kuwa na nidhamu ya mazoezini kwa walimu na pia nidhamu kwa wenzako, maana ni jambo ambalo kidogo tunalisahau, lakini wenzako lazima uwe na nidhamu nao na pia jitihada zako binafsi, lakini Mungu ndo kila kitu.
Sawa, leo mmecheza mchezo dhidi ya mkiwa Zanzibar Heroes dhidi ya Kilimanjaro Stars, kwa maana ukiwakilisha huko upande wa Zanzibar, lakini huko katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Hii imewapa kipimo gani kwenda kumenyana sasa katika michuano ya AFCON?
Nadhani ilikuwa ni mechi moja nzuri ambayo ya kujitafuta na pia ya kuangalia namna gani kwenda kukabili katika mashindano hayo. Nadhani ilikuwa ni mchezo mzuri na ilikuwa ni mchezo kidogo ambao kidogo ileta competition. Yeah.
Kuna mchezaji yote ambaye amekupa challenge unakutana naye kule, lakini leo mmecheza timu tofauti na amekupa upinzani.
Nadhani timu nzima ilikuwa ina challenge, lakini kwa uzoefu wetu na umoja wetu nadhani imeweza kutusaidia kwa asilimia kubwa. Yeah.
Kuna ugumu kiasi gani kucheza kwamba watoto wa baba mmoja mnacheza mkiwa tofauti?
Unajua mpira ni mpira tu, na mpira ni mchezo wa wazi, na mpira pia una discipline zake. Nadhani kila timu imeheshimu discipline ya mpira na ndio maana ukawa mchezo mzuri kwa leo. Yeah.
Sawa.
Asante sana.
Kwa uchache kidogo, wewe ni beki na umekuwa ukifanya kazi na wachezaji wenzako wa Bara, na leo ulikuwa ukiwasiliwa kwa upande mwingine, unaona pengine makosa yako wapi ama wapi mmeweza kuwawini Bara na kushindwa kuscore magoli?
Makosa kwa upande wetu
Kwa upande, yani wapi ambapo mmewawini Bara katika eneo la ushambuliaji?
tumewawini. Nadhani ni kumiliki mpira na ndio kitu kikubwa, kumiliki mpira na kushambulia kwa counter attack ndio kitu ambacho kidogo ilikuwa tunapata nafasi za wazi. Yeah.
Kwenda sasa kuitumikia Taifa Stars, una neno gani kwa wapenzi wa soka?
Nadhani ni wakati wa kuwa pamoja na sisi, watuombee na sisi kama vijana wao hatuendi kushiriki, tunaenda kupambana. Uwezo tunao, watuombee na sisi kwa jitihada zetu mara hii tutaonesha kitu inshallah.
Kila la heri.
Asanteni.